إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله من حرها. إخوة الأعزاء، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى، فلقد فاز المتقون. إن الله تبارك وتعالى يقول في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. الآية. بعد أن أشكر الله سبحانه وتعالى والثناء عليه مع الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى فلقد فاز المتقون. Wapendwa Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtegemezea sifa zake na kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, na wahusia pamoja na kujihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu. Hakika huko kumcha Mwenyezi Mungu ni jambo ambalo linamwajibisha mtu kukaa milele peponi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia ndani ya Qur'ani takatifu, enyi mulioamini, mumefaradhiwa nyinyi saumu kama walivyofaradhiwa walokuwa kabla yenu, hakika nyinyi mutamcha Mwenyezi Mungu. Kwa aya hii na nyingineyo ambayo tutaisoma, maudhui yetu inatuambia hakadha nastaqbilu Ramadhana, hakadha nastaqbilu Ramadhana, tutaipokea namna hii Ramadhani, tutaipokea namna hii Ramadhani, yani kwa njia ambayo inafaa ipokewe Ramadhani, ndivyo tutakavyoipokea. Mwenyezi Mungu amesema katika Qur'ani takatifu kama aya tuliyotangulia kuisoma, enyi mulioamini, hakika mumefaradhiwa saumu kama walivyofaradhiwa walopita kabla yenu. Kwa hivyo mkiifunga hakika mutamcha Mwenyezi Mungu. Kisha akatwambia Mwenyezi Mungu, shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ambao kumeteremshwa ndani yake Qur'ani, hudan linnas, Ni uongofu kwa watu, wa bayinat, na ni bayana ya haki na batil, kuna bainika mambo kutokana na hiyo Qur'ani. Min alhuda wal furqan, kutokana na uongofu na kukueleza utengano baina ya haki na batil. Mwenyezi Mungu kwa maneno haya atuambia min alhuda wal furqan, faman shahida minkum ash-shahra falyasum, ambaye atakuwepo mwezi wa Ramadhani ukiingia naye akawa yupo pale mahali amepata habari, na aufunge huo mwezi. Hayatu Ramadhan, maisha ya Ramadhan yalivyo, basi sisi tutaupokea vipi huo mwezi na maisha yake yalivyo? Kwanza, shahrul qurb ila Allah, ni mwezi wa kuwa karibu na Mwenyezi Mungu. Shahrul qurb min Allah ni mwezi wa kuwa karibu na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tutaupokea mwezi wa Qur'ani tukiwa tumejikurubisha kwa Mwenyezi Mungu. Hivi ndivyo namna ya kuupokea Ramadhani. Unaupokea kwa matendo ambayo yanakuweka wewe karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa fa hayatu Ramadhan takhtalif, maisha ya Ramadhan yanatofautiana an ghairiha, na maisha ya miezi mengine. Taudu nufus, nafsi za waja hurudi ila rushdiha, katika uongofu wake. Na ndipo pale unapoona watu wanakimbilia katika ibada, watu wanakimbilia katika mazuri. Falidha fala budda lana an nastaqbila Ramadhana biumurin yuqarribuna ila Allah, tuipokee Ramadhani kwa mambo ambayo yanatuweka karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Turegesheni nafsi zetu kwa Allah. Hayatu ni maisha ambayo tastayqidhu al-arwah an ghaflatiha, huzinduka na kuamka roho kutoka katika mughafala wake. Tumeghafilika pengine miezi 11 na mambo mengi ambayo ni mazuri, basi tung'ang'aneni tuhakikishe yaingia Ramadhan wa arwahuna muntabiha, na roho zetu zikiwa zimezinduka zimerudi kwa Allah. Hakadha nastakbilu Ramadhan, hivi ndivyo tutakavyoipokea Ramadhani. Hayatun ni maisha ya Ramadhani ambayo tarji'u fiha al-arwahi ila babi rabbiha, maisha ambayo roho zarudi katika mlango wa Mola wake ambao ni mlango mwema, ambao ni mlango katika milango ya pepo. Qala ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Kifungu hiki cha kwanza tulichokizungumza kuwa sisi tutajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu tukiupokea Ramadhan. Mwenyezi Mungu asema, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, wakuulizapo waja wangu kuhusu mimi, basi mimi niko karibu. Idha kana rabbuna qaribun falima la nataqarrab ilayhi, ikiwa Mola wetu yu karibu, kwa nini sisi hatujikurubishi kwake? Lidha, hapana budi kwetu sisi tuupokee mwezi huu tukiwa tumejikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Shahru Ramadhan, mwezi wa Ramadhan, shahru ijabati dua, ni mwezi wa kuitikiwa dua. Ikiwa ni mwezi wa kuitikiwa dua, Mwenyezi Mungu aendeleaje kusema? Asema Allah Subhanahu wa Ta'ala, ujibu da'wata da'i, naitikia maombi ya mwenye kuomba, naitikia dua ya mwenye kuomba dua, idha da'an, pindi akiniomba. Falidha, ni juu yetu sisi tuwe twamuomba Mwenyezi Mungu atufikishe Ramadhani na sisi tukiwa tuko katika hali nzuri. Ukiingia mwezi, twende katika maneno ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyoyasema katika dua yake, Allahumma ahillahu alaina bil amni wal iman wassalama wal islam. Haya ni maneno mazuri ambayo tumeyapokea kwa mwalimu wetu Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hadha huwa shahru ijabati dua, falnukthiru dua, tuzidishe dua. Da'awatuna takunu akraba ila istijaba fi hadha ash-shahr, dua zetu zinakuwa karibu zaidi kuitikiwa katika mwezi huu, basi sisi tuupokee kwa dua. Hakadha nastakbilu Ramadhan, hivi ndivyo tutakavyoipokea Ramadhani. Shahru, mwezi, istijaba, shahru istijabatullah, ni mwezi ambao wa kumuitikia Mungu, ni mwezi ambao wa kumuitikia Mungu. Nani wamuitikie Mungu? Nahnu mu'minun lianna Allah qala falyastajibu li, Mungu amesema na watake kujibiwa na mimi, yani waitikie mwito wangu. Mwito wake ni upi? Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi mulioamini, Mwenyezi Mungu atunadia, letu sisi ni kusema labbaika ya Allah, ahlan wa sahlan, tumeitikia mwito wako kufunga mwezi wa Ramadhani, tumeitikia mwito wako kukuomba wewe, kwa sababu ndiye uliyesema falyastajibu li. Kwa hivyo ni mwezi ambao twafaa tuupokee kwa kusema samaan wa taa, twasikia Bwana Mungu na tunatii yale uliyoyataka ndani ya Ramadhani. Hakadha nastakbilu Ramadhana, hivi ndivyo ambavyo tutaipokea Ramadhani. Ikiwa hali ni hii, Mwenyezi Mungu asema falyastajibuni, shahru Ramadhan, mwezi wa Ramadhan, laysa kaghairihi min ash-shuhur, si kama miezi mingine katika miezi. Taghayyaratil ahwal, hali huwa zimebadilika au hubadilika hali fil ardhi, katika ardhi. Kaifa tataghayyaru al-ahwal, zabadilikaje hali katika ardhi? Sufidati shayatin. Hadithi ya Mtume inasema mashaitani wafungwa, wa maradatul jin, na majini waovu wafungwa. Kwa hivyo ardhi inakuwa salama. Ikiwa ardhi inakuwa salama, tuipokee vipi Ramadhani? Tuipokee tukihakikisha kuna usalama wa kupotezwa na sheitani, hatuwezi potezwa. Kwa hivyo tuna nafasi na barabara iliyo safi kusonga mbele na kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivi ndivyo ambavyo tutakavyoipokea. Taghayyarat al-ahwalu fi sama, vile vile hali hubadilika mbinguni. Ikiwa nafasi tumepata ardhini pako safi, Ni wewe upambane na nafsi yako. Huwezi mlaumu sheitani, utailaumu nafsi yako kwa sababu hali imebadilika. Umeachiwa kitu kimoja tu, turikta anta wa nafsuk, umeachwa wewe na nafsi yako. Yule uliokuwa ukisema ndiye anayenipoteza kaekwa kando. Pambana na nafsi yako. Hali hubadilika mbinguni. Hubadilikaje hali mbinguni? Kwa maneno ya Mtume vile vile asema ya kuwa waghuliqat abwabun nar, milango ya moto hufungwa. Ikiwa milango ya moto hufungwa, ni kwamba wewe wapewa hamu zaidi ya pepo. Wafutihat abwabu sama, na ikafunguliwa milango ya pepo. Qala, alivyosema Mtume kuwa milango ya pepo hufungwa, falam tuftah minha babun, hakuna mlango wowote katika milango ya moto saba unaofunguliwa. Na milango ya pepo hufunguliwa, falam tughlaq minha babun, wala hakuna mlango wowote unaofungwa katika milango minane ya pepo. Allahu akbar! Sasa ni kama kwamba umepewa nafasi ya kupiga penalty na goli ameondolewa, kisha atupige nje. Wewe sio kufungua jiwe ukatupa baharini. Goli ameondolewa, pako wazi. Haya, piga penalty ufunge pale, kisha ukose. Jamani, ya pepo imefunguliwa, ya moto imefungwa, wangojea nini? Sasa wanatuambia wanavyoni, hiyo hali vile vile inavyobadilika mbinguni, irtafaa saut, hutoka sauti ya hali ya juu, wa nahnu la nasma'u, na sisi hatuisikii sauti hiyo, walakin nu'min, lakini twaamini kuwa sauti hiyo inanadi. Inanadi vipi jamani? Ya baghi alkhair, ewe mtaka kheri, aqbil, songa, njoo katika kheri. Wa ya baghi ashar, ewe mtafuta shari, aksir, koma, punguza, funga. Sasa sauti hii inayonadi, huwaje wewe ukakosa kuitikia ikiwa nafasi umepewa? Hali ya mbinguni hii ambayo hubadilika ndani ya Ramadhani. Jamani, Mungu atupenda, lakini ni wachache wenye kutambua mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Shahru Ramadhan, mwezi wa Ramadhan, shahrul iman, ni mwezi wa iman, wal ihsan, na ni mwezi wa ihsan. Kwa hivyo ni lazima tuupokee kwa iman na tuupokee kwa ihsan. Ihsani ndiyo waiona wazi ndani ya Ramadhani pale Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotuambia pindi alipomjibu Jibril, an ta'budallaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka, ni kumwabudu Mungu kana ambaye wamuona, ikiwa wewe humuoni yeye yuwakuona. Ni wewe ulipoacha chakula chako wakiacha kwa ajili wajua Mwenyezi Mungu akuona, na hata kama wewe humuoni amekusimamia machoni, na kiacha kwa sababu najua Mwenyezi Mungu anaangalia. Tupokeeni hivi tukiwa na ihsan wa ziyadatul ibada, na kuzidisha ibada, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kuhakikisha kuwa sisi ni watu ambao tunaitaka pepo yake. Tukaona Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema mahali pengine, ili tuyaone haya ya iman na ihsan, Mtume akasema man fattara saiman, ihsani Sababu ni kuzidisha kwenda mbele katika ibada. Mwenye kumfuturisha mwenye kufunga, kana lahu mithlu ajrihi, atakuwa nayo mfano wa ujira wa mwenye kufunga. Hivi kama sisi tunaodai kuwa twataka kuipokea Ramadhani, patapatikana Muislamu akose futari na wako Waislamu wenye futari? Litieni akilini Waislamu, patapatikana Muislamu ambaye atafuturu chakula kizidi akimwage pipani na mwengine jiranini kalala njaa? Haipaswi. Tuipokeeni Ramadhani tukifungua pamoja waumini. Ikiwa wewe una uwezo wa kumfuturisha mtu, fa ahlan wa sahlan fi baitik, sawa katika nyumba yako. Huna uwezo, pengine nafasi nyumbani hakuna ya kuingia watu wengi, basi angalia cha kumpelekea jirani yako. Hivyo ndivyo inavyotakikana, isije ikawa ni Ramadhani wengine huwa ndio wakati wao wa sikitiko kwa kuwa hawapati kitu, na wengine huwa ndio wakati wao wa kufanya israfu. Tuipokeeni Ramadhani kwa kuwa mikono yetu imenyoka, kwa kuwa tumekaribishana, kwa kuwa tumelishana, kwa kuwa tumetangamana. Na hivi ndivyo inavyotakikana. Lau kila mmoja atahakikisha nia yangu ni kumfuturisha aliyefunga, basi hakuna atakaye kukosa kushiba au kupata futari ndani ya Ramadhani kwa Waislamu tuliopo na namba tulionayo. Tusijifanye ni kuwa ni watu twataka futurishwa tu, tujifanye kuwa ni watu twataka futurishana. Na hili halipaswi kwa Waislamu mnaosikia hapa na ambao hawako hapa, ni juu yenu kuwafikishia ujumbe kama huu kwamba jamani, tuhakikisheni ikiwa ni misikitini, ikiwa ni majumbani, tumefuturishana ili tupate ujira ambao ni mkubwa sana. Ndiyo baadhi ya wanavyoni wakasema katika hili kwamba mtu aweza kufunga zaidi ya Ramadhani moja au kupata zaidi ya thawabu ya Ramadhani moja kwa kuwa tu amefunga Ramadhani moja, kwa sababu hadithi inasema unapomfuturisha mtu ni kama kwamba wewe umepata ujira ya yule mtu aliyefunga, una wako na yule uliyemfuturisha. Je, ikiwa umewafuturisha 10 umepata thawabu za kiwango cha Ramadhani 10? Si jambo la kudharauliwa. Watu walitia akilini na walifanyie kazi. Shahru Ramadhan, mwezi wa Ramadhani tutaupokeaje? Shahru lilaji al-amradh wal-infitam, ni mwezi wa kutibu magonjwa na ni mwezi wa kujiepusha na mazoea. Kaifa dhalik, hilo ni vipi? Fa inna imsaka zimama nafs, fa inna imsaka zimami nafs, hakika huko kuishika khatamu ya nafs, la yakunu illa bisiyam, hakupatikani isipokuwa kwa saumu. Wasadda abwabi ash-shaytan, na kuifunga milango ya shaitani, illa bisiyam, isipokuwa ni kwa saumu. Wanafs, na nafsi ya mwanadamu, katifli, ni kama mtoto mchanga, ni kama mtoto mchanga. Intuhmilhu, ukimwachia na kumdharau, shabba ala hubbi radhaa, hukua kwa kupenda kunyonya. Mtoto kafikisha miaka mingapi? Miwili. Wewe waendelea kumnyonyesha, hujafanya zoezi la kumwepusha na kunyonya, ataendelea mpaka atatembea na huku yanyonya. Wa in tuftimuhu, na hiyo nafsi ukiikomesha na ukaizuia, yamfatimi, Hukomeka. Kwa hivyo Ramadhan inaweza kukukomesha katika mazoea yako ya pumbao yote, maadamu umeitia rohoni na umeitia akilini. Maradhi haya ambayo ya mazoea tunayokuwa nayo, Ibn al-Qayyim anatuambia ya kuwa innal quluba, hakika nyoyo, lahu innal quluba lahu arba'atu adwa'in, nyoyo zina magonjwa manne. La yualijuha illa siyam, magonjwa hayo hayatibiwi isipokuwa na saumu. Saumu ndiyo inayotibu magonjwa hayo. Gonjwa la kwanza, fudhulatil kalam, maneno mengi. Watu walewa kwa embea perepere, chiriku, wenye maneno mengi yasiokuwa na mpango. Inapokuja Ramadhani na saumu unayo, utajizuia kwa hilo na utakithirisha adhkar na utakithirisha kusoma Qur'an. Wewe una juzuu kadhaa watakazimaliza, una nafasi ya kukaa barazani kutia story? Una nafasi ya kwenda kusikiliza umbea? Una nafasi ya kwenda kusengenya? Bila shaka huwa huna nafasi, lakini yatakikana kwa yule aliyejua namna atakavyoipokea Ramadhani. Kwa hivyo hilo ni la kwanza. Gonjwa la pili, kuthratul akli, kula sana. Wale wanaowekea kisasi, mchana sikukupata wewe mandazi, mchana sikukupata wewe tambi, mchana sikukupata wewe shurba, mchana sikukupata wewe muhogo, basi ukaja ati usiku kisasi cha kisawasawa, ukapakia ukapakia mpaka pale katika jamvi au katika mesi, huwezi kuondoka tena. Jamani, njoni munipepee, pakiwa hakuna mfenyo. Hakuna mwenye kufunga hasa lazima ajikisi na amuelewe Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyosema, ikiwa mtu hana budi mpaka ale, basi tumbo lake aligawe sehemu tatu. Fathuluthun litaami, thuluthi moja ya chakula, wa thuluthun lisharabi, na thuluthi moja ya kinywaji chake, wa thuluthun linafasihi, na thuluthi moja ya pumzi zake. Wewe ukitukua ukajaza zote mpaka pumzi ikakosa nafasi, si ni tabu hiyo? Taka kutesa madaktari usiku, nao pia wataka kupumzika kutoka katika futari. Kwa hivyo elewa kuwa si mwezi wa kula sana, ni mwezi wa kula kusimamisha mti wako wa mgongo. Imekuja wakati wa tarawih, uko tayari, sio umekula kisha ikushinde wewe kwenda kusonga mbele katika ibada. Ugonjwa mwingine ni ugonjwa maradhul khulqa, maradhi ya tangamano, mitangamano isiyokuwa na mpango. Lakini Ramadhani inatibu hii kwa aliyefahamu Ramadhani. Kivipi? Anayefahamu kwamba ninaipokea Ramadhani nataka kufikia katika takwa, atang'ang'ana atafute sehemu ya adhkar, atang'ang'ana atafute nafasi ya kusoma Qur'ani amalize juzuu zake, atang'ang'ana atafute nafasi ya kwenda kufanya taalim, kujifunza. Na alhamdulillah durusi zinakuwa nyingi misikitini. Kwa hivyo epuka khulta zisizokuwa na mpango, uende sehemu ambazo utafaidika kwa elimu na thawabu za Mwenyezi Mungu. Gonjwa la nne linalotibiwa na Ramadhan, kuthratul manam, kulala sana. Allahu akbar. Ikiwa mtu aona kwamba huu ni mwezi wa kulala, ameifahamu Ramadhani vibaya. Ipokee Ramadhani kuwa napunguza usingizi. Tusifanye kuwa hapa labda ni maternity au ni wodi. Manake misikiti mara nyingine Ramadhani hubadilika kama wodi. Ukija saa 8 basi utakuta kunyokezana, utajua sijui kumetokea ugonjwa gani wa kuambukizana, mbona wote wako hapa laza.
Haiendi hivyo Ramadhani. Si mwezi wa kulala, ni mwezi wa kung'ang'ana. Usingizi ndiyo mchache ambao unapatikana Ramadhani, sio mwingi. Kwa hivyo tusiifanye Ramadhani kuwa ni mwezi wa kulala. Na la kusikitisha na aibu, mara nyingine waweza mpata mtu amekuja darasani na darasa yaendelea, ati anlala. Ni aibu kiasi gani? Wenzako wamekaa wasikiliza darasa, ati wewe unjinyosha, unasaumu sana mpaka inkunyosha wewe. Inkunyosha kweli, kwa sababu kujiandaa ndio ikakunyosha. Hapo ni hivyo katika saumu, lazima uwe macho, usikilize, ujielimishe, kisha pia unamtoa hamu nzuri yule mwenye kutoa darsa, anapata hisia zisizokuwa nzuri mpaka anaona kwamba fulani ananidharau mimi, aona kwamba ni dharau mimi nazungumza, mimi nawaeleza watu, yeye amelala, mimi yangu hana maana. Ndio mmoja nisikia shekhe mmoja katika msikiti yasema, kuna bwana ananiambia darsa yako nzuri sana, maana ukishaanza dakika 5-6 vile ilivyokuwa nzuri, mimi hupata usingizi nikalala. Shekhe akamwambia, ikiwa nkulala darasa yangu usije tena, tafuta mahali ukalale, usilale darasani kwangu. Hakuna mambo ya kulala darasani. Darasani umekuja kusikiliza, sikiliza. Kwa hivyo Ramadhani ni mwezi ambao unatibu ugonjwa wafanyaje? Kulala. Usilale sana, usipitishe kiasi ukakosa kulala, lakini lala usingizi wa kawaida unaofaa. Ujitahidi kwa ibada. Ramadhan shahrun, ni mwezi istiqbali aljaza, wa kupokea malipo. La yu'rafu kunhuhu, hayajulikani ukomo wake malipo hayo, wala yaarifu, wala hakuna anaojua ukomo wa malipo yake, illa Allah, isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unaipokea ukijua najapokea thawabu ambazo sijui kiwango cha ukubwa wake. Uamini hivyo, uipokee Ramadhani sampuli hiyo. Utaona Mtume amesema ya kuwa kullu amali ibn Adam, kila amali ya mwanadamu, lahu, ni yake, illa saum, Mwenyezi Mungu amesema isipokuwa saum, fa innahu li, hiyo saumu hakika ni yangu, wa ana ajzi bihi, na mimi ndiye nitakayeilipa. Wanavyoni wakasema hapa kuna maana kubwa. Maana kubwa yenyewe ni hii. Nini maana ya Mungu kusema li, kuwa hii saumu ni yangu? Wallahu yaqul, na yeye Mungu ndiye anayesema qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Sema ya Mtume, hakika sala yangu na ibada yangu ya kuchinja na kuhuika kwangu na kufa kwangu zote ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Vipi leo hapa asema somu li kuwa ndiyo yangu? Hizi si zake? Je, hizi si zake? Wanavioni wanatuambia kwa maana hii Mwenyezi Mungu amesema kuwa sala na saumu, sema kuwa sala na saumu na kuhuika kwangu na kufa sala, inna sala, kul inna salati wa nusuki, na ibada yangu ya kuchinja, wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Kwa maana hii wanavioni wasema kuwa kwamba ibada ya saumu ndiyo ibada ya pekee isiyoingia ria, ni ibada ya pekee isiyoingia ria. Hizi nyingine zaingia ria. Ndipo hapa tukaona kwamba Mtume atueleza kuwa Mungu amesema fa innahu li wa ana ajzi bihi. Vipi swala yaingia ria? Angalia maneno haya, wa idha qamu ila salati qamu kusala. Watu wengi wale wanafika wanaposimama kuswali husimama kiuvivu, yurauna nnasa, husali na huku wakionyesha watu.
Kwa hivyo Mungu amethibitisha wazi kwamba katika swala ria hungia. Wala yadhkuruna Allaha illa qalila, wala hawamtaji Mwenyezi Mungu isipokuwa uchache sana. Zaka pia yaingia. Angalia maneno yake anavyosema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu wale ambao watakokotwa motoni na kwa amali zao zilizoonekana njema. Asema tasaddaqa bisadaqatin liyuqala, alitoa sadaka ili kusemwe jawadan, ni mtoaji. Faqad qila, na kumesemwa hiyo sadaka. Kumbe watoa na hukuyaonyesha ria. Kwa hivyo ataambiwa kumesemwa, si ulitaka kusemwe, kumesemwa, huna kitu huko akhera. Je, haji? Haji Mtume amesema katika nia yake alipowaonyesha waumini, labbaik allahumma hajjan la riyaa, la riyaan wala sum'a, la riyaa fiha wala sum'a. Mwenyezi Mungu nakuitikia kwa kunuilia hija isokuwa na ria. Kwa hivyo ina maana kuna watu waweza fanya haji na huku wana ria, wala sum'a, wala kujionyesha. Kuna watu wanaoyafanya na siku hizi yako wazi. Utaona mtu yuko huko katika haji, haya ajipiga pa, hautona tuko sijui Arafati hapa, ameingia kwingine, watuona hapa niko Marwa. Yeye yuko kule amuonyesha aliyoko kule kwamba hapa tulikuwa hivi, hapa tulikuwa. Wewe washughulika na dua na ibada, picha hizo za nini upigazo kuwasukumia watu kwamba mimi nafanya hivi, mimi nafanya hivi, zaingia. Lakini saumu haiko hivyo. Shahru Ramadhan, mwezi wa Ramadhani, kwa kumalizia, ni mwezi ambao al-asma, majina ambayo fi qaimatin nar, yaliyoko katika orodha ya motoni, tumha, hufutwa. Kwa hivyo ipokee Ramadhani, umwambie Mwenyezi Mungu, lifute jina langu katika orodha ya watu wa motoni, kwa sababu sote majina yetu yako katika orodha ya peponi na orodha ya motoni. Ni imma tufute ya peponi tuingie motoni, au tufute ya motoni tuingie peponi. Hilo watu wajue. Sasa ni mjini mwezi ambao majina hufutwa katika orodha ya motoni. Angalia haya anayosema, idha kana awwalu laila, Mtume asema ikiwa ni usiku wa kwanza min Ramadhana, katika mwezi wa Ramadhani, muhiyatil asma fi qaimati nar walillahi, haya maneno ya Mtume sana, walillahi, na kwa Mwenyezi Mungu katika usiku wa kwanza wa Ramadhan, utaqau minan nar, kuna wanaoachwa huru na moto, ni kwamba na kenseliwa kule hayuko. Je, unapoandama mwezi wamwambia Mwenyezi Mungu, niko tayari lifute jina langu katika orodha ya motoni, nitoe katika tasjila hiyo. Hivi ndivyo inavyotakikana ipokewe Ramadhani. Shahrun lahu makana hasan lilquran, ni mwezi ambao una daraja mahsusi ya Qurani ambayo Mwenyezi Mungu amesema shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ambao kumeteremshwa ndani yake Qurani. Basi tuisomeni, tuifanyie kazi, tusiidharau, na tukiipokea sampuli hii Qurani, la'allakum tattaqun, itakuwa moja kwa moja imepita kwetu sisi. Tumwomba Mwenyezi Mungu atujalie tuipokee hivi Qurani, ingie tuipokee hivi Ramadhani, ili tutakapotoka katika Ramadhani tuwe wazuri. Na tumwomba Mwenyezi Mungu atufikishe Ramadhani, na ikiwa hatajalia tusifike, basi zile nia zetu za kutaka kuifikia Ramadhani atulipe malipo makubwa kwa Ramadhani. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wal barrul karim.